Tunaamini serikali imetoa taarifa ya mazuio ya mikusanyiko katika maeneo yote yenye mikusanyiko kwa lengo la kupambana na kudhibiti ugonjwa wa corona. Sisi kama halmashauri tuliliona hili, tumelipokea kauli ya viongozi wetu tunaziheshimu, na ndio maana leo tunaendelea na kikao chetu tukiamini taratibu zote za kujikinga zimefuatwa. Moja, mmeona tumeweka mashine za kupima pale nje kwa kila atakayeingia ndani ya ukumbi huu ahakikishe kwamba usalama wake uko vizuri. Lakini tumeweka ndoo za kukosha mikono kwa dawa maalum iliyochanganywa. Lakini na sisi tuwe ni sehemu basi ya kujikinga ndani ya ukumbi huu, kwa sababu uzuri au matatizo ya ugonjwa huu unaweza ukaa nao baada ya masaa matatu manne ukagundulika kwamba uko nao. Lengo na madhumuni ni kudhibiti au kukinga ugonjwa wa corona, na tuwe wajumbe kule ambapo tunakwenda kuendelea kupambana hii hali, lakini kubwa zaidi kwa imani zetu, basi turudi katika ibada tumwe Mwenyezi Mungu, kwa sababu magonjwa haya hayajaanza katika zama zetu. Magonjwa haya yalianza zama za mitume, na hata wakati ule wa sisi Waislamu tunaamini wakati wa mtume ulikuwepo ugonjwa wa tauni na karantini zilikuwepo kama kawaida. Kwa hiyo viongozi wanapotoa matamko haya hawatoi kwa faida yao, wananchi wanawatawala, kwa sababu leo wananchi hawa wakifa wote, sisi viongozi tutawala nani? Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama viongozi, kwa sababu tayari tumepewa dhamana kubwa ya kuiongoza jamii, na vile vile lazima turudi nyuma kwa wananchi waliotuchagua kuwaelimisha nini athari za ugonjwa huu. Kwa hiyo mimi nitoe rai sana sana tena sana kwa viongozi wenzangu, kilichoko mbele yetu ndio tunapambana nacho. Sasa hivi tuna corona, tupambane kwanza na corona ili maendeleo ya nchi haya yaweze kwenda mbele zaidi. Ugonjwa huu kama utalipuka hapa Tanga, na wataka niwahakikishie, yani pamoja na jitihada za serikali, lakini kuna changamoto kweli ya maisha ya watu binafsi mmoja mmoja. Maana maduka yatafungwa, shughuli nyingine zote zitafungwa. Na bahati nzuri tunakaa mjini hapa, hatulimi. Kilimo chetu sisi ni maduka na hela mfukoni. Na bahati nzuri asilimia kubwa ya Tanzania hakuna hata mwenye stock ya kilo 10 za mchele wala unga, kwa sababu wote tuna amani. Kwa hiyo mtu abandika chai anaenda kununua sukari, anabandika maji anaenda kununua unga. Sasa likitokea hili, huduma ambayo tutaipata ni ya maji tu, kwa sababu yanatoka ndani ya nyumba yako. Lakini vyakula na vitu vingine itakuwa ni shida. Na mimi niwaombe tu viongozi wa dini na taasisi nyingine waunge mkono jitihada za serikali. Lakini vile vile niwaombe wafanyabiashara wa Tanga. Jana tumeona waziri mkuu kama sio juzi akipokea baadhi ya misaada. Na sisi kama Tanga ni sehemu ya nchi ya Tanzania, tuone ulazima na sisi wa kuchangia akaunti ile, kwa sababu lengo na madhumuni ya akaunti ile ni kupambana na maradhi ya corona. Kubalianeni ugonjwa huu jamani, kama nchi zenye uwezo, nchi tajiri duniani zinafilisika, leo sisi tuna bahati kubwa sana. Tusicheze na maradhi haya ambayo Mwenyezi Mungu ameyaleta. Nimeona jana katika clip moja eti mtu kafunga maski ya Lanino ya chapati, mwingine amefunga asidiria. Hivi kweli sisi tunafanya utani na maradhi haya tunasikia?
Tushirikiane katika maelekezo yote yaliyotolewa ama na serikali ama na wataalamu ili tuweze kushinda katika vita dhidi ya janga lililotukabili. Nitoe shukrani za dhati kabisa na pongezi kwa hatua ambazo halmashauri imechukua, kianza kwenye eneo la usimamizi na kwenye eneo la uongozi. Eneo la usimamizi kwa maana mkurugenzi na timu yake ya watendaji inayochukua hatua kifika kila sehemu, kiacha dosari chache ambazo zimeelezwa, karibu maeneo mengi sana yanayohusiana na tahadhari dhidi ya ugonjwa huu, hasa kwenye eneo la usafi. Kwa kweli ni jambo la kupongeza, hatua zimechukuliwa. Hata ukienda pale, ukiingia tu mlangoni unaona dalili. Moja kati ya mambo naomba niliseme hapa, katika majadiliano wengi hawakuwepo, lakini waliokuwepo walishuhudia. Watu walisema, wakasema tunawapongeza jiji la Tanga, tumepita kwenye mitaa yote, tumeona kazi imefanyika. Tunaona karibu kila mahali ukienda kwenye huduma ya kutolea huduma yoyote ile, iwe kwenye ofisi ya umma, kituo cha afya, iwe kwenye ofisi yoyote, hata ukienda TRA wamesema tumeona kazi iliyofanyika.
Wamesema wenzetu wa wilaya zingine, taasisi zote, mamlaka zote, sehemu zote za kutolea huduma kwa watu wetu ziwe kichocheo za kutoa elimu na kichocheo za jitihada za kupambana na ugonjwa. Kama kuna mahali kwenye kituo cha kutolea huduma tena ya afya hawajatekeleza jambo hilo, nataka kupata taarifa kufika kesho.
Qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka fa innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita nastaghfiruka wa natubu ilaika. Allahumma rabban nas adhhabil ba's la shifaa'un illa shifaa'uka shifaa'un la yughadiru suqman birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.